Ati concert ya Sauti Sol 20K. Kwani Sauti Sol hiyo day anaperform na nywele? Ama kwani nani Fancyfingers anakuja hapo hivyo kutimbia kipika pale to bacon to nini? Unaitwa Dina kumbe pia uko kwa menu. Aha. Wa, nimeanza mapema. Acha kwanza nimeanza, niko na ufala sana, nimeanzaje mapema hivi? So ni ajeni ma guys, mko fiti? Welcome back to another episode. Leo pia niko na tu story hapa na pale na tu videos. So stay tuned. Wale mademo wa 2 point, wale mademo wako 2.1 sahi, sasa mnaweza cheza na wababa. Hatuna shida, hatuna shida na nyinyi sasa. It's your time to shine. Ai, hatuna issue sahi, sahi hatuna issue. Tafakari ya babu. Lakini sitaacha uende utafakari kwa sababu kuna recruits, kuna tu freshers, kuna mali safi zimeingia. Kuna sasa hivi vitu zimeingia soko ni vitu safi. Sijui kama unanielewa. Unaonanga ile soko unasikia sijui ni restock. Either wame dispose the old stock, either wame dispose ama they have given out as charity, whatever they have done to the old stock. Sasa kuna new stock. Now wana focus na the new stock, and how to get newer stocks. Now that's their focus. Hapo ndio focus yao iko. Yeah, so mademu wa 2.1, wademu wameingia 2.1, endeni mjibambe sasa. Wako hivyo sasa, sasa iko hiyo ndio trending sasa hii kampo. So kaa jamaa wako alikuwa amekupromise ati eternal, ati until tumalize campus mpaka mkapanga, you had these imaginations ati nitaenda, I will marry you, I will buy you a house. Unajua ulikuwa unadhani ukimada kampo hivi unaingia ati unaingia job. Usiwahi danganywa bro, utatoka ukae kwanza miaka ngapi? 2 before usikie ati kuna ka vacancy mahali, na hiyo vacancy unaweza ipata uforward, utaishi kuforward mapepa zako, kuforward ukingojea, ukisema, ukiulizwa by the way ulipata job, kwa bado nangojea tu, nangojea tu timing ya God, timing ya God. Bro, usingoje, anza kitu. Hii university crap hiyo ilikuwa inakutoa tu kwa game yako, hiyo ilikuwa inakutoa kwa game yako bro. Kuna kitu unaweza fanya, tafuta hiyo kitu na ufanye. Kwani hizi madimio, hizi mamazda hizi mliaka diesel, inaguruma ka V8. Nashangaa kwani ma DCI wameamua kunikujia ni kwani mmenitumia ma DCI? Msikwage hivyo, msikwe. Sinaga ubaya. Alafu mmecheki concert ya Sauti Sol at 20K. 20K. Anyway, wale wanafika bei. Alafu kitu funny, hizo tiko zitakuwa sold out. That's the crazy thing. Na mnasema hamna do, hamna do aje maumbwa hizi na venye mmejaza na venye mmeomoka. Hii Solfest ya 20K itajaa ushangae, itakuwa hata iko sold out. Hakuna space. Hakuna space na hakuna parking. Meaning 90% wako hapo hivyo wamekuja na gari, hawajakuja na cab. Sijui kama mnanielewa. So hii Kenya watu wako na do, wetu ndio una pesa. Mimi na wewe hatuna pesa, lakini watu huku nje wako na do. Alafu kununua maziwa ni cheap kuliko kununua ng'ombe. Huh. Kununua maziwa ni cheap kuliko kununua ng'ombe. Hiyo pia ndio wewe hiyo jitafutie. Sijui bro kama ushaiangalia hivi M-Pesa transaction unapata ulitumia mtu 1500 saa 9. Saa 3:25 ulitumia msee 1500. Jina ya Mkikuyu unaona ulitumia Maina Kamau, ulitumia Kamau Maina, Brian Kamau Maina, ulimtumia 1500 saa tisa na nusu. Ai. Sasa hiyo ni Monday asubuhi, usisahau, ni Monday asubuhi. Sasa uko like una go through M-Pesa. Hata si Monday, tuseme una Wednesday, uko Wednesday umeamua tu, na wacha niangalie nimekuwa nikispendaje. Bro, ukienda hivi unapata ulitumia Brian Kamau 1500 saa 9 usiku. Ai, una panda panda hivi juu unapata ulitumia mama mboga 200. Miriam Njeri, Miriam Njeri probably ni ule mama mboga unanunuaga, umezoea ukilipa hapo inaleta Miriam Njeri. Unapata ulitumia Miriam Njeri 200 saa 5 usiku. Ai, unashindwa, ai, what's going on? What's happening? Hizo ma M-Pesa transactions nini?
Kinyozi ya 30 bob hainanga mambo mingi. Source of entertainment ni Lucky Dube, ukiangalia Ludacris kwa ukuta, ukiangalia kina Lil Wayne, kina Snoop Dogg, ukiangalia ma haircuts, of course huwezi nyolea, unaangalia haircut ya Ludacris. Unaona yenyewe siwezi nyolewa hivi. Kabisa siwezi nyolewa hivi. Huu mato hizi ni nyoa hivyo. Ukimaliziwa baba anaingia BDSM na ile mkia ya farasi akikuchapa kama enzi za butchery. Alafu maboys nataka muavoid kwenda hii mambo ya kwenda na mademu wenyu kwa mbogi. Avoid kabisa kabisa bro. Au mabro watakufinyia dem. Haya bro, usiwahi fanya hiyo makosa. Ama atunaenda na dem place ka bake, mahali watu wanaenda kuchezea bake. Unaenda kucheza bake na dem yako bro, dem anaangalia msee anakula ma 3 pointer kwa pitch. Dem ana huku chini ni anasikia tu kupanguza kupitisha kitambaa juu we huku chini ni fire, huku chini ni kumoto sana. Anasikia tu kupitisha kitambaa wet juu mambo huku si mzuri. So avoid kwenda na manzi yako mahali kuna jamaa atamfanya akue overwhelmed, afurahie, acheke. Avoid. Bro, mtu akishachekesha demu yako mwachie, mwambie bro, hiyo ni yako. Hiyo hata sitaki tena. Bro, umefanya demu yangu afurahie. Hai, umefanya demu yangu acheke mpaka huku ako anaanguka huku chini. Ama kwenda na demu yako comedy show. Hai bro, acha tu. Comedy show enda. Ama enda na kadem kako ka side piece, kama mtu kakujibamba tu naye. Sawa, chukua, mwambie, hey, are you up for comedy show tonight? Akikubali sawa, enda naye. Lakini dem yako bro, hai bro, atachekesha hivyo usikie kudedi. Wewe mwenyewe hujaimchekesha hivyo. Huyu dem amecheka. Amecheka hadi ana sweat. Dem amecheka hadi uso huku hivi ana turn pink. Alafu nataka kuniambia huyu dem, ule jamaa hizi pita na huyo dem. Hai, venye wataongea hata utaijua. So places ka swimming, bro, unaenda na dem swimming na uko na kitambi. In fact una swim na vest ndio kitambi yako isionekane. Bro, huyu dem anafika hivi anaangalia na jamaa ma six pack. Actually zime extend hadi 8. Anaangalia kifua ya jamaa hivi anasema, mwadhani. Yaani anakuambia babe, let me go to the washroom and come back. Kumbe anaenda washroom ku clear the mess kwa sababu huku chini ame mess ajab. Huku chini ni mess ajab. Huku mambo si mzuri. Huku by the way kuendelee fiti. Bro, hey, avoid. Usijipate umeenda na dem yako swimo. Kaa ni swimo, enda peke yako. Ama kaa si peke yako, enda na mbogi. Ama mwende na madem, dem mwenye ukiona akifanywa, akipendezwa na vitu kaa hizo, hauta feel, hautakasikizia. Lakini dem yako bro, hey, utajua hujui. In fact anaweza enda washroom achape tuwili hivi arudi na utaijua. Haizi kuja kwambia nimetoka kuchapa tuwili, zi aje. Ama kwa football match ati kuna match study, unaona na dem yako study. Bro, uko na akili mzuri wewe. Ati unaona na dem, okay, movie ni sawa. Ukienda na dem yako movie ni sawa. Movie si mnawatch mtu ako kwa TV. So unajua huyu jamaa ataipata na huyu dem. Lakini hivi bro, dem anafurahishwa na mtu wanaweza salimiana akitoka. Hai bro, alafu unajua ule anacheza kwa ya hata in fact akuoni. Ya ashaona kadem lakini hajabother kuangalia kando aone kuna mninja ako naye. Zi yangu na kitu na imempendeza bro, hiyo kitu yako itaenda. Juu jamaa kuja angalisha huyo dem, dem mwambie I've been your biggest fan all that. Hata dem amjui amemwona hiyo siku ati I've been your biggest fan, nimekuwa nikikuona na kufuat. Hey, hey. In fact I came here for you. Hey. Hey. Na mwacha hapo naye namwambia tu you know what, it's a bye bye, see you when you see me. Ama kwa bar, unaona dem yako bar na kuna jamaa bar akichapa hivi tu white cup tuwili anaingia dance floor. Huyu jamaa akiingia dance floor anachachisha na dance pale, anafanya visarakasi zake. Dem ako like, oof, it's getting messy. Babe, acha niende loo nakuja. Hey, loo. Dem ameenda loo ku clear mess. Na if it happens, huyu jamaa asikie hata yeye kuja loo, akuje loo tu, ama amuone amtarget ajue huyu dem amempea signal amfuate loo. Usitake kujua nini itaendelea, usiwahi taka kujua nini. Bro, ukiamua sahii uanze kufuatilia life ya dem yako, huyo unadhani una trust hivyo huyo, huyo wako, huyo, saa ingine unakaaga hivi unajiuliza na anaweza kuwa wapi saa hii? Ukaamua kufuatilia maisha yake bro, utadedi, utachizi. Usiwahi jaribu, usiwahi taka kufuatilia maisha yake. Never dare, ama achana tu na madem. Ati concert ya Sauti Sol 20K.
Kwani Sauti Sol hiyo day anaperform na nywele? Ama kwani nani Fancyfingers anakuja hapo hivyo kutimbia kipika pale tu bacon tu nini, tu chakula chakula pale. Ama kwani Chimani hiyo day atakuwa straight? Hatuelewi mnaendeleza nini? 20K anyway. Sawa, wale wana afford wacha waende. Kama na utashangaa ikikuwa sold out. So usishtuke ikikuwa sold out. So the watu ni genius. Waliamua acha tujaribu na 20K, acha tuone itakuwaje. Bro, hawa wasee wamejua. Mnakimbia hivi kuteta teta tu. Wale wanaongea waendi. As long as umeongea ukisema ati 20K kwani uendi, kubali uendi, wewe una hate tu. Watu wanaenda hata waongei. Walisha book tickets mapema na kuna mtu amebook tickets ya watu wanne, watano, wewe unasema nini? Ati oh nini? Hiyo ina watu wanaenda hiyo bro, hiyo show itakuwa. Unataka kuniambia hiyo show itakuwa kali aje? Juu watu wameenda hapo ni watu wako na do. So hauna pressure ya ati iPhone kangu kataenda z. Place ka hiyo watu waibiangu vitu. Bro, unaweza enda weke simu charging pale, weke simu hapo charging hapo chini, uchape chape lapi hivi, ujipe shughuli, uende lu urudi, bro utapata simu yako mahali uliacha. Uko so safe. So watu wanaenda huko hivyo wanajijua. So big ups to Sauti Sol. In fact, the next show ekeni 30K. Go and then hata mfike mahali mweke 50. Ndo at least unajua wale watu wanakuja ni watu wana value nini yenyu. Juu sisi wacha tuione huku kwa, wacha wao wako huko wataturekodia, tutaiona huku kwa internet. So wale wanaenda huko najua watarekod nini, watuonyeshe venye kuko. So sisi tutatumia hizo videos kuona venye kulikuwa. We have no problem with that. As for me nimekubali cause hiyo ni hapo ndipo niko.